Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports. Hii leo kubwa zaidi tunatazama taarifa ambayo imeendelea kutrend na kushika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii kuhusu kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ambaye amepelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Prisons Jeremia Juma wakati mpira ukiwa umesimama kwenye mchezo uliofanyika Februari 15, 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa suluhu. Wakati Morrison akipelekwa kwenye kamati hiyo, Yanga pia imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la timu hiyo kushindwa kuwasilisha fomu ya wachezaji wao kwenye pre-match meeting ya mchezo huo. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 3 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Katika hatua nyingine, Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la timu hiyo kuchelewa kutoka uwanjani hata kamishna alipoita walikaidi amri ya kutoka vyumbani na golikipa wa timu hiyo kuchelewa zaidi na alipofika uwanjani kushindwa kuwapa mikono timu pinzani ambayo ni Coastal Union kwenye mchezo uliofanyika Februari 15, 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 43 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Naam, hizo ndio adhabu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi na mchezaji wa Young Africans Bernard Morrison akipelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kumbuka kusubscribe, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.